Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote kwa ujumla.
Amina.
Hii ni Jumapili ya kwanza baada ya kuwa tumetoka katika mtihani mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonjesha ili tuone wapi tumekosea ili tuweze kujirekebisha. Kwa sababu Allah anasema umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu kwa sababu ya yale yaliyofanywa na mikono ya watu. Allah ameshusha baadhi ya adhabu kukuonjesheni ili muweze kujirudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa mtihani wowote anakutaka wewe ujikague, umekosea wapi? Ukigundua kosa rekebisha. Ukirekebisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea huo mtihani. Kwa hiyo taifa letu liliingia katika mtihani kuanzia ile Oktoba 29 na tatizo limekuja kukoma hapa juzi. Kwa hiyo Jumapili iliyopita hatukuweza kuja hapa kwa sababu ilitoka amri ya kusalia majumbani mwetu. Hiki kilichojitokeza ndicho ambacho tulikuwa tukikipigia kelele, japokuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya istihzai na kutuona sisi ni wapuuzi, lakini tunaambiwa sunnatullah walan tajida lisunnatillahi tabdila. Huu ni utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hautokuta mabadiliko kwenye kanuni aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni aliyoiweka Allah ni wajumbe kuchezwa shere, ni wajumbe kufanyiwa istihzai, lakini baada ya shere yao na baada ya istihzai yao, balaa linapotokea huwa wanakumbukwa wajumbe hao. Mtakumbuka pamoja na mimi wakati wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wala wasimshirikishe na chochote na waache kufanya ufisadi ardhini. Lakini wale walimcheza shere Nabii Nuhu, walimfanyia istihzai, wakafanya maskhara, wakamdharau.
Mpaka ilipokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Nabiyullah Nuhu alipoambiwa atengeneze lile jahazi, kwa sababu adhabu yenyewe ni gharqa, Mungu ataka kuwaghirikisha kwa tufani. Wakati Nabiyullah Nuhu yuwatengeneza jahazi, walipokuwa wanapita mbele yake walikuwa wakimcheza shere. Wewe Nuhu, jahazi la nini? Katika ardhi yetu hii hakuna ziwa wala bahari. Wewe watengeneza jahazi likapite wapi? Akichezwa shere. Lakini Nabiyullah Nuhu alayhi salam alikuwa akiwaambia, hakika sisi tutakuchezeni shere hivyo hivyo kama ambavyo munavyotucheza shere sisi. Sasa kabla ya Oktoba 29 mashehe walizungumza sana, maimamu walisema sana, kila kiongozi wa dini alisema hatari ya kile kinachoenda kutokea. Lakini wenye kubeza walibeza, wenye kudharau walidharau, wenye kucheza shere walicheza shere. Sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hiyo ndio kawaida. Wale wanaoeleza kweli huwa wanachezwa shere. Ndio kanuni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika ardhi, na wala huwezi ukakuta mabadiliko katika utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mimi nazungumza na Waislamu, lakini kwa wale ambao sio Waislamu, ikiwa wataona katika haya ninayosema yana umuhimu, hawakatazwi kuyafuata. Lakini sisi kama Waislamu lazima tuelezane ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametumia lafdhun amu, tamko lenye kukusanya, aliposema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Sasa kazi ya uchunga haiishi kwa mashehe peke yake. Kazi ya uchunga haiishi kwa viongozi peke yao. Kila mmoja katika eneo ambalo yupo yeye ni mchunga. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwetu sisi Waislamu, tukianza na ngazi ya juu kabisa, mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali wa Mbwana ndiyo mchunga kwa Waislamu wa Tanzania. Siku ya Kiyama ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kile alichokichunga. Kwa hiyo anatakiwa aitambue nafasi yake. Na uzuri mufti wetu ni mwelewa, kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29 alizunguka takriban nchi nzima akiwafundisha Waislamu umuhimu wa amani. Na yeye mwenyewe mufti alitunga kitabu hasa kinachoelezea mmomonyoko wa maadili, ni nani wa kulaumiwa. Hata hili lililotokea ni kwa sababu ya mmomonyoko tu wa maadili. Na ndio maana nimeanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inayosema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Leo mmomonyoko wa maadili unaanzia ndani ya majumba yetu, namna tunavyowalea watoto wetu. Kwa hiyo mchunga namba moja kwa Waislamu wa Tanzania ni mufti wetu, na mufti wetu alisimama katika nafasi yake kabla ya uchaguzi, alizunguka karibia nchi nzima akiwaelezea watu umuhimu wa amani. Lakini pia hakubakia nyuma, akatunga kitabu kinachoelezea mmomonyoko wa maadili ni nani wa kulaumiwa. Lakini pia tumeshuhudia karibia mashehe wote wa mikoa kabla ya Oktoba 29, hotuba zao zilikuwa ni kuwaeleza Waislamu umuhimu wa amani, kwa sababu na wao ni wachunga kwa Waislamu wanaowaongoza kwenye mikoa yao. Hilo walilifanya sana. Kadhalika mashehe wa wilaya katika wilaya zao na maimamu katika misikiti yao. Na katika hili Waislamu wote tuliungana, hakukuwa na ikhtilafu baina ya Ansar Sunna na Salafi au baina ya Salafi na Sufi. Sote tuliimba wimbo mmoja, tuliungana. Wimbo wetu ulikuwa amani, amani, amani. Huu ulikuwa ni wimbo maarufu sana. Naweza kusema ulikosa ngoma na wanenguaji. Kwa nini wimbo wetu ulikuwa ni mmoja? Kwa sababu hivyo ndivyo inavyotufundisha Qur'ani na Sunna, umuhimu wa amani, lakini pia umuhimu wa kumheshimu mtawala. Leo mimi ninazungumza na Waislamu, lakini wewe ambaye si Muislamu ukiona mafundisho haya yanakufaa, chukua, kwa sababu ikitokea faida na manufaa katika nchi hatutonufaika sisi tu Waislamu, bali tutanufaika wananchi wote kwa ujumla. Sisi Waislamu mafundisho yetu tunayachukua kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mwenyezi Mungu anasema mkikinzana, mkihitilafiana, mkizozana katika jambo lolote lile, basi lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Wafasiri wote wamekubaliana kulirejesha jambo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume ni kuangalia hukumu yake kwenye Qur'ani, Qur'ani inasema nini. Lakini pia ni kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasemaje. Ndio kulirejesha jambo kwa Allah na Mtume. Hivi ndivyo tunavyofundishwa sisi Waislamu. Tena Allah akasema, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnaiamini siku ya mwisho. Ukimuona mtu ana jambo limemsumbua, limemtatiza, ikawa hataki kulirejesha kwa Allah na Mtume, huyo hana imani, hamuamini Allah na haamini kwamba siku ya mwisho ipo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikinzana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, lirejesheni kwa Allah na Mtume, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ukimuona mtu hataki kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna, huyo hana imani na wala haamini siku ya mwisho.
Sisi Waislamu kwa kuwa tunamwamini Allah na kwa kuwa tunaiamini siku ya mwisho, na ndiyo maana katika kipindi hiki kizito wimbo wetu ulikuwa ni kuhamasishana imani, kuhamasishana amani, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Qur'ani na Sunna inatutaka, kwa sababu tunamwamini Allah na tunaiamini siku ya mwisho. Sasa kwa haya yaliyotokea Tanzania, kama Muislamu atakuwa aliingia ni kwa kuto kuifuata Qur'ani na Sunna, ni kwa kuto kufuata mafundisho ya Qur'ani na Sunna, kwa sababu kila kitu sisi kimewekwa wazi. Mtawala anapokuwa hatendi haki, sisi kama Waislamu tumeelekezwa namna ya kuamiliana naye, tuamiliane naye vipi? Na ndio maana sisi tunazuiliwa kutoka dhidi ya watawala kwa ajili ya maslahi mapana ya umma. Hiki kilichotokea, mtakubaliana pamoja na sisi, tulikuwa tunapiga kelele na tunazuia kisitokee kwa ajili ya maslahi mapana ya umma. Kila mmoja ni shahidi juu ya hilo, kwa sababu madhila yalipotokea hayakutugusa sisi mashehe tu peke yetu, bali hata nyinyi pia madhila hayo yaliwagusa. Kwa hiyo lazima tuangalie maslahi mapana ya umma, usiangalie maslahi ya watu wachache. Na ndio maana kuna kanuni moja ya kisheria inasema hivi: ad-dinu mabniyu ala al-masalihi, dini imejengewa katika mambo yenye kufaa. Yaani dini yetu hii ya Kiislamu imejengeka katika mambo yenye kufaa. Jambo lolote linaloamrishwa na dini ni lenye kufaa, haliwezi kukugandamiza wewe. Tena akasema fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi, katika kuyavuta hayo maslahi na kuondosha mambo mabaya. Kanuni ikaendelea kusema fa intazahama adadul masalihi, ikiwa kutasongamana idadi ya mambo mengi yenye kufaa, ikawa hili linafaa na hili linafaa na hili linafaa, yenye kufaa yakawa mengi, yuqaddamu al-a'la min al-masalihi, huwa linatangulizwa lile lenye maslahi makubwa. Yani kukiwa kuna mambo mengi yote yana maslahi, dini yetu sisi inatuambia tutangulize lile lenye maslahi makubwa. Kisha kanuni ikaendelea ikasema wadhidduha, na kinyume chake, intazahama adadul mafasidi, ikiwa kutasongamana idadi ya mambo mabaya, hili likawa ni baya na hili jingine ni baya na hili ni baya na hili ni baya, yurtakabu adna min almafasidi, unatakiwa ufanye lile lenye uharibifu mdogo. Yani idadi ya mambo mabaya yamekuwa mengi, mambo yenye uharibifu yamekuwa mengi, sheria inatuambia sisi yurtakabu adna min almafasidi, unatakiwa ufanye lile lenye uharibifu mdogo. Na mtu asije akasema haya ni maneno tu. Ukiona kanuni yoyote ya kisheria imewekwa kwenye kitabu, hiyo imechimbuliwa kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Sasa Qur'ani na Sunna ndivyo inavyotufundisha, huwa inatazama maslahi mapana ya umma, sio maslahi ya watu wachache. Kabla ya Oktoba 29 niliwahi kukupeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameikhariji Imamu Bukhari. Ni hadithi inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Salama ibn Yazidi al-Ju'fi. Sahaba huyu wa Mtume aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, Araaita in qamat alaina umarau, waonaje ikiwa viongozi watatutawala, yasaluna haqqahum, ikawa wanatuomba haki yao, sisi tunawapa, wayamnauna haqqana, lakini wao wanatunyima haki yetu. Ya Rasulullah, fama ta'muruna, unatuamrisha nini? Sahaba yuwamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba sahaba huyu alikuwa anataka aambiwe na Mtume kama hao viongozi wanakuombeni haki zao nyinyi munawapa, lakini nyinyi mkiwaomba haki zenu wanakunyimeni, basi andamaneni muwatoe kwenye madaraka. Kana kwamba sahaba huyu wa Mtume alikuwa anataka aambiwe hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu, fa'arada anhu, Mtume akampuuza, hakumjibu lolote, kwa sababu alikuwa anajua kusudio lake. Na ndio maana unaona katika hili sisi Waislamu wote tuliungana, jamani, maandamano hayafai, kwa sababu dini yetu haitufundishi hivyo. Fa'arada anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza yule bwana. Fasaala maratan thania, akauliza mara ya pili. Alipouliza mara ya pili, Mtume akamwambia isma'u wa ati'u. Hakumwambia andamaneni, alimwambia sikilizeni na mtii, sikilizeni na mtii. Innama alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana majukumu waliobebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi raia munayo majukumu mliobebeshwa na Allah. Majukumu waliobebeshwa na Allah watawala ni kuwatendea haki raia wao, ni kuwatendea insafu raia wao, ni kuwatawala kwa uadilifu. Haya ni majukumu waliobebeshwa watawala. Wasipoyafanya majukumu hayo wataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kazi yetu sisi raia. Allah atakwenda kuwauliza, kwa nini hamkutenda haki? Kwa nini hamkutenda uadilifu? Kwa nini mulifanya dhulma? Wataulizwa na Allah. Na Mtume aliposema wa alaikum mahumiltum, na nyinyi raia munayo majukumu mliobebeshwa, ni sisi kuwasikiliza watawala na kuwatii watawala na kufanya subira kama wanatufanyia dhulma, kufanya subira kama hawatutendei haki. Haya ndio majukumu tuliobebeshwa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelekeza watu watoke na waandamane? Ni kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya umma. Huenda kila wanachokitenda watawala uharibifu wake ni mdogo kuliko lile litakalotokea baada ya nyinyi kutoka na kuandamana. Ndio maana Mtume akasema isma'u wa ati'u, sikilizeni na mtii. Kutenda haki ni masulia waliobebeshwa watawala, si nyinyi. Nyinyi masulia mliobebeshwa, kuweni na subira, hata kama wanakudhulumuni, kuweni na subira. Mkikosa subira nyinyi mtaulizwa mbele ya Allah, kwa sababu mtasababisha uharibifu mkubwa. Hivi ndivyo inavyotufundisha Qur'ani yetu, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Sijui hao wenzetu kwenye Injili, kwenye Taurati, kwenye Zaburi wanafundishwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa dini wa upande wa pili, sio wote, mahubiri yao makanisani ni siasa. Kwa mfano mimi wanamfuatilia sana yule askofu wa kule Ngara kule, mahubiri yake yote ni kuhamasisha vurugu tu, ni kuwashajaisha vijana watoke. Mimi siwezi kuelewa mafundisho ya dini nyingine yanafundisha vipi, lakini dini yetu ya Kiislamu haitufundishi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inaangalia maslahi mapana ya umma.
Kabla ya Oktoba 29 niliwahi kukupeni kisa kilichomkuta Imamu Ahmad ibn Hanbal. Nyie mnajua kwamba imamu huyu aliwahi kutiwa jela na akapigwa bakora mpaka akazimia. Sababu ya kufungwa na kutiwa bakora, yeye alikuwa akisema Al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe. Qur'ani sio kiumbe, ni maneno ya Allah. Hii ilipelekea kushikwa na kutiwa jela na kupigwa bakora mpaka anazimia Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini aliwahi kufuatwa na kundi la waandamanaji kwa dhulma zilizokuwa zikifanywa na watawala. Watu walijiorganize wakamfata imamu huyu, wakamwambia, imamu, wewe waonaje, kwa nini tusitoke na kuandamana dhidi ya huyu mtawala dhalimu huyu? Ilikuwa ni rahisi kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal kuwakubalia kwa sababu alitiwa jela, alipigwa mpaka akazimia. Lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal akawaambia, subhanallah, ad-dimaa ad-dimaa, musifanye hivyo jamanini, mutasababisha umwagikaji wa damu. Fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, hakika mimi siliafiki hilo mnalotaka kulifanya na wala siamrishi litendeke. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo. Kweli ni matatizo, lakini subira juu ya haya matatizo tulionayo khairu minal fitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dima, fitna ambayo itakuja kusababisha umwagikaji wa damu. Watustabahu al-amwalu, na itakuwa ni sababu ya watu kuchukuliwa vitu vyao kwa wizi, kwa kuporwa. Watuntahakul maharimu, na mambo mengi ya haramu yatafanywa. Tazama maneno haya. Haya tumeyasema kabla ya Oktoba 29, yametokea ya kutokea. Sasa sisi Waislamu mafundisho tunarudi kwenye Qur'ani na Sunna. Hatukuambiwa turejee kwa wanasiasa, kwa wanaharakati. Hatukufundishwa sisi tuwasikilize kina Mange Kimambi, kina Recho Dangwa, kina Maria Sarungi. Sisi marejeo yetu ni Qur'ani na Sunna. Tulipokuwa tukiyasema haya hatukuwa wapiga ramli, hatukuwa watabiri, isipokuwa haya yametahadharishwa kwenye Qur'ani na Sunna. Tazama Imamu Ahmad ibn Hanbal anawaambia, subhanallah, subhanallah, addimaa addimaa, jamani msifanye hivyo, msiandamane. Anawaambia watu wa zama zile, fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, mimi siliafiki hilo wala siamrishi litendeke. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya matatizo tulionayo. Kweli tunayo matatizo, watu wanatiwa jela, watu wanapigwa mijeredi, wengine wanauawa. Kweli matatizo yapo, lakini Imamu Ahmad anawaambia as-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo, khairu minal fitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dima, fitna ambayo itakuja kusababisha kumwagika kwa damu, umwagikaji wa damu. Watustabahu la amwalu, na mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Watuntahakul maharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Nyinyi mumeshuhudia Oktoba 29 namna maduka ya watu yanavyoporwa. Hivi tunavyozungumza kuna watu wengine ni maskini tunavyozungumza hivi, na kuna wengine wamekufa kwa presha kwa sababu wana mikopo. Anaamka asubuhi anakwenda dukani anakuta ngazi tupu. Huu mtaa wa misheni huu, wale wamiliki wa maduka kesho yake walipokuja wakakuta mali zao zipo, walichukua mali zao zote wakazihamisha wakarudisha majumbani. Haya ndio tulikuwa tukiyatahadharisha. Sheri za watu zimechomwa, nyinyi mmeshuhudia.
Sheri za watu binafsi zimechomwa. Miundombinu imeharibiwa. Yaani yale vile vituo vya mwendokasi ambavyo serikali imevigharamikia tena kwa kodi za wananchi kwa muda wa miaka mingi vimeharibiwa kwa siku hii moja. Wewe unafikiri vikijengwa vile vinajengwa kwa kodi gani? Kwa kodi yetu sisi. Haya ndio tulikuwa tukiyachelea. Tena kuna klipu moja mimi nimeifuatilia wakati wanachoma yale vile vituo vya mwendokasi vile. Kuna kijana mmoja anasema choma na hilo daraja hilo. Mwingine anamwambia hilo daraja limejengwa na Magufuli hilo, usichome hilo. Kwa hiyo wao wana vita na Mama Samia tu. Kwa hiyo vituo vya mwendokasi vimechomwa. Ofisi za serikali ambazo zimejengwa kwa kodi yetu, kwa michango yetu zimechomwa. Na kuna baadhi ya watu, mtu katoka zake kupiga kura, tumewahi kushuhudia yuko kwenye gari yake, amewakuta wale vijana wamepanga mawe barabarani, kasimamisha gari yake, wale vijana wanakwenda wanamuuliza, umetiki? Yule jamaa akajua labda ni vijana wema hawa, akasema yeye nimetiki, akawaonyesha kile kidole kile kina wino. Wakamwambia haya, shuka kwenye gari. Yule bwana akashuka kwenye gari, wakaimiminia petroli ile gari, wakaichoma moto. Haya ndio tulikuwa tukiyatahadharisha kwamba yatakuja kutokea. Lakini kuna mwingine alikuwa na mtoto wake mdogo, katoka kupiga kura, maskini ya Mungu. Kakuta pale mawe yamepangwa. Vijana wanamuuliza umetiki? Anamwambia yeye nimetiki. Haya sasa shuka kwenye hiyo gari. Yule bwana akajua kwamba wanataka waichome moto, akawaambia mimi sishuki. Wakamwambia hutaki kushuka basi sawa. Wakaimiminia petroli na yeye akiwemo mle ndani. Wakaiwasha, yule jamaa ndo kutoka, kanusurika. Ilikuwa ateketee yeye na gari yake na mtoto. Ndio maana Imamu Ahmad ibn Hanbali akawaambia subhanallah, ad-dimaa ad-dimaa, musifanye hivyo, mutasababisha umwagikaji wa damu. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo, khairu min alfitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dimaa, ambayo itakuja kusababisha umwagikaji wa damu. Watustabahu amwal, mali za watu zitaharibiwa. Watuntahakul maharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Mali za watu zimeharibiwa, hazikuharibiwa? Hapa Mwanza hapa kuna kiwanda kile cha magodoro kile kilivunjwa, watu wakachukua magodoro, kikatiwa moto. Mwanza hapa tumeshuhudia gesi zinachukuliwa, watu wanajichukulia. Leo asubuhi mimi nilikuwa natazama, kuna bwana mmoja amenirushia clip kule Kinyerezi, kuna klabu moja watu wameingia mle, wamechukua vinywaji, yani wanachukua holela. Haya ndio tulikuwa sisi tukiyahofia kwamba yatakuja kutokea. Lakini pia Imamu Ahmad walimuuliza wale waandamanaji, wakasema we imamu, nini unachoogopa wewe? Wannasu liyaumu hum fi fitna, hata hii leo mbona watu wapo kwenye fitna, wewe unaogopa fitina gani? Hii leo tunavyozungumza watu wako kwenye fitna, wanamwambia watu wanatekwa, watu wanafungwa, watu wanauawa, hii si ni fitna? Sasa fitna gani wewe unayoiogopea? Wanamuuliza imamu. Imamu akawaambia, wa in kana, hata kama tuko kwenye fitna, innama hiya fitnatun khasa, hii fitna tulionayo hivi sasa ni fitna inayohusu baadhi ya watu. Leo si mnaona mimi imamu wenu nimefungwa na nimetiwa bakora na kuna wengine wanauawa, ni baadhi tu hao, kuna wanaolengwa. Anawaambia innama hiya fitnatun khassa, ni fitna inayotokea kwa baadhi ya watu. Fa idha ammati saifu, fa idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikishaanza kufanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Maneno yamesemwa karne nyingi zilizopita, hivi juzi hayakutokea haya kwamba silaha ikianza kufanya kazi Fitna inayoenea watu wote. Hawapo watu waliuawa na hali ya kuwa hawajaandamana. Mmoja si Sharifu Majini ndugu yetu, kapigwa akiwa nyumbani kwake. Kwa nini? Idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikifanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Haya, lile swala la sisi kuambiwa tukae ndani mwisho saa 12 ilikuwa ni kwa baadhi ya watu au ilikuwa ni kwa watu wote? Idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikianza kufanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Gharama za maisha kupanda ilikuwa ni kwa baadhi ya watu, ilikuwa ni kwa watu wote? Ilikuwa ni kwa watu wote. Idha waqa'ati saifu ammatil fitna, silaha ikianza kufanya kazi fitna huwa inawaenea watu wote. Siku ya Ijumaa taban ilikuwa ni siku, uchaguzi umefanyika Jumatano. Siku ya Alhamisi mimi nimeshuka na kuja hapa kazini hapa. Kama kawaida mimi najua labda mambo bana yamepoa. Nimefika pale Thakafa pale. Kwanza nikaona mji umetulia, hakuna mtu anatembea barabarani. Lakini nimefika pale Thakafa nikawa naona mpaka huku dukani kwangu naona hakuna watu. Ghafla nimeona defender mbili na mapolisi wapo. Mara gari la jeshi hili hapa. Nikasema kumbe sio hali ya amani. Mara namuona bodaboda nikamwambia nipeleke pale Isamilo Genge la Hema. Ananiambia shehe 5,000, nikamwambia sio 5,000 hata ungeniambia 10,000. Na ni sehemu ambayo mimi nakwenda kwa 1,000. Nikaambiwa shilingi 5,000. Kwa nini? Idha waqa'ati saifu ammatil fitna. Silaha ikishaanza kufanya kazi fitna huwa inayoenea watu wote. Lakini kabla ya Oktoba 29, innama hiya fitnatun khassa, ilikuwa ni fitna inayowahusu baadhi ya watu tu, tena kwa sababu ya mambo yao binafsi. Hakuna anayesema haki isitendeke. Sisi sote tunapenda haki ifanye nini? Itendeke. Lakini ni jukumu letu sisi kuwanasihi viongozi watende haki. Kuwanasihi viongozi watende haki, ikiwezekana hata kwenye mimbari kama hizi. Kwa wale ambao wanaweza kuwafikia, wawafikie, wawanasihi watende haki. Lakini pia tunafanya subira. Wakati jambo letu limepokelewa na viongozi, sisi lazima tuwe na nini? Tuwe na subira. Na wakati mwingine kuna namna ya kumnasihi kiongozi, sio kwa njia ya kumtukana, kwa njia ya kumkashifu. Sasa ikiwa unamnasihi kwa njia ya kumtukana na kumkashifu, atafata yale unayomweleza. Hivi kuna mtu mbaya kama Firauni? Kwa sababu Firauni aliwahi kujiita yeye akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu mtukufu, ni Mungu wenu wa juu mimi. Firauni alikuwa anachukua wanamume, anakukata mkono wa kulia, wa kushoto anauacha. Anakata mguu wa kulia, wa kushoto anauacha, anapishanisha. Alifanya hivyo Firauni. Firauni aliweka wapelelezi wa kina mama wapelelezwe, kila anayezaa mtoto wa kiume anauliwa. Mpaka wale washauri wake wakamwambia, sasa ukiwaua wote hao Bani Israeli, ukiwaua hawa wanaume wote hao wakina nani watufanyia kazi? Sisi tunawategemea hawa, ndio watumwa wetu hawa. Sasa umeua sana mpaka wanamume wanaisha. Ndio akawa anaua mwaka mmoja, mwaka mwingine haui, anaua mwaka mmoja. Kafanya mambo mabaya Firauni. Lakini bado alipomtuma Nabiullahi Musa alimwambia, idhhaba ila Firauna innahu tagha, wewe Musa na Haruna nendeni kwa Firauni, hakika Firauni amepituka mipaka. Faqula lahu qawlan layyina asa an yatadhakkara au yakhsha, mwambieni maneno mazuri, maneno laini huyo Firauni, mwelezeni maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa juu ya lile analolifanya. Huyu Musa na Haruna ni mitume wa Allah, na anayesema nao ni Mwenyezi Mungu, muumba wa kila kitu na ana uwezo wa kila kitu. Na huyu Firauni ni muovu, amepituka mipaka, uovu wake hauwezi kupigiwa mfano.
Lakini bado wanaambiwa wakamwambieni maneno mazuri, tumieni maneno laini. Hawakwenda kumtukana, hawakwenda kumkashifu, hawakusema sisi tunaandamana dhidi yako we Firauni. Na ndio maana unaona katika jambo hili Waislamu wote sisi tuliungana. Hakuna cha Ansari Sunna, hakuna cha Salafi, hakuna cha Sufi. Mimbari zetu zote ilikuwa ni kuhubiri amani. Tunapoihubiri amani hatumaanishi kwamba haki haifai kuhubiriwa. Haki ni muhimu pia. Na ndio maana hii leo amani imerudi, rais amekuyatoa fursa ya maongezi. Sasa na hawa ambao wamepewa fursa ya maongezi hawa wasitumie ndio fursa ya kutaka kukomoa. Maana wameorodhesha mambo, kuna hata mengine hayatekelezeki. Na leo ukiingia katika mitandao ya kijamii leo bado watu wanahamasishana kuandamana Desemba 9. Yaani tarehe 9 mwezi wa 12, ile siku ya uhuru, waandamane. Wanahamasishana. Mbona mnaguna? Zamani si mlikuwa hamguni nyinyi? Maana leo wote hapa nyinyi hamkubali kwa sababu mmekiona cha moto. Wanahamasishana. Tena wengine wanasema jamani, hiyo Desemba 9 hiyo mbali, tuanze sasa, wanaambizana hivyo. Kuna wengine wanasema mkitoa tarehe hawa wanajiandaa kama walivyojiandaa Oktoba 29. Lakini ukifuatilia wote hao wanaohamasisha, wallahi hawakai Tanzania, wanakaa nje ya Tanzania. Na kama ni waandamanaji hao wanahamasisha, kama ni waandamanaji hivi wangekuwepo hii leo wanachati kwenye mitandao ya kijamii. Walioandamana wapo? Walioandamana si wako ndani? Na wameanza jana kufikishwa mahakamani, si ndio? Yule anayeandamana ina maana, yule ambaye anachati ina maana hakuandamana yule, aliwachochea watu wengine waandamane. Ndio maana yuko mpaka leo salama, anachati, anaendelea kuhamasisha. Sasa akili za kuambiwa ongeza na zako. Akili za kuambiwa, ndio maana huwa tunawaambieni Uislamu ni dini ya amani. Wanaohubiri amani zaidi ni Waislamu na wachache miongoni mwa wale viongozi wa dini nyingine, wachache. Kwanza neno al-Islamu maana yake ni amani. Wewe ukiona mtu anawaita Waislamu ni magaidi, labda ana chuki zake binafsi. Na kama kuna mtu anajiita yeye ni Muislamu alafu anafanya mambo ya kigaidi, yeye hafati muongozo wa dini. Mwongozo wa dini haukuambii utoke na uandamane dhidi ya mtawala hata kama anakufanyia dhulma. Mtawala ananasihiwa tena kwa kauli nzuri, na kama hakutekeleza lile unalomnasihi, lile unalomwambia, we unaambiwa ufanye subira, kwa sababu ana masulia aliyobebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama ataulizwa, kwa nini hukuwahukumu raia wako kwa uadilifu? Kwa nini hukutenda haki wewe? Ataulizwa. Na wewe uliyetoka dhidi ya mtawala ukasababisha umwagikaji wa damu, ukasababisha mali za watu kuporwa, mambo ya haramu yakafanywa, siku ya Kiyama utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ulifanya hivyo? Sisi Waislamu tunaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa. Tunaamini wakati wa kufa atakuja malakul mauti, malaika wa kifo, kuchukua roho. Kama ni mwema roho yako itachukuliwa taratibu, kama ni muovu roho yako itatolewa kwa nguvu. Na ukishazikwa watakuja malaika wawili, Munkar na Nakiri, wakuulize maswali. Ukishindwa kujibu watakuadhibu. Kwa hiyo tunaamini kuna adhabu za kabri, na tunaamini kuna kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ulioyafanya haya utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kuwaeleza Waislamu wasiingie kwenye mtego huo na wazidi kuiombea nchi yetu amani. Hilo ndilo kubwa. Mbona mnaitikia kwa juhudi sana amina amina? Wakati kabla ya Oktoba 23, 29 mlikuwa muitikii hivyo nyinyi. Lakini sasa hivi kila mmoja amina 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 amina. Nilikuwa ninakuelezeni kwamba uvunjifu wa amani hauonjwi kama vile unavyoonja sumu. Sumu inaonjwa? Sumu inaonjwa? Sumu haionjwi.
Kaijaribishie kwa panya ile sumu, ikimuua basi unajua ni sumu, sio wewe unaonja. Si ndio maana yake? Na wewe Muislamu usikubali uwe ni wa kupigiwa mfano. Yaani wewe Muislamu usikubali kuwa ni wa kupigiwa mfano. Muislamu anatakiwa kuchukua tahadhari kabla jambo baya halijafanya nini? Halijatokea. Sasa leo angalia namna wanavyohamasishana. Yaani mtu yeyote ambaye ni chawa mfuateni nyumbani kwake. Yaani kama wewe umeonekana chawa, na unaonekana chawa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu unawaambia jamani, tutunzeni amani, tusitoke, tusifanye uharibifu. Eti ukisema hivyo wewe unaonekana chawa. Sasa unafuatwa nyumbani usiku. Leo kuna mashehe hawasemi kwa sababu wanaogopa. Kwa sababu wamekushatangaziwa hali ya hatari kwamba mtu yeyote ambaye ni chawa afuatwe nyumbani kwake auliwe. Sasa Watanzania tumefikia huko jamani. Sisi tulikuwa tunalizuia hili ili yasitokee hayo yaliyotokea. Hatupendi sisi watoto wetu wauawe, hatupendi. Hatupendi watu wafe kwa presha kisa eti asubuhi ameamka amekuta nani duka lake limefyagiwa. Hatupendi vitu kama hivyo. Ndio maana tunasisitiza amani. Lakini pamoja na kwamba tunasisitiza amani, tunawataka viongozi watende haki. Haki ni kitu muhimu, lakini lazima tuwaambie kwa lugha iliyokuwa nzuri, na Mheshimiwa Rais ametoa fursa wakae mezani wajadili. Lakini bado kuna baadhi ya watu wanasema mnaanza kutongoza, mnaanza kutongoza. Hivi nyinyi mnataka nini? Yaani kupewa fursa ya maongezi tena mnaona mmeogopa nyinyi. Mnataka kitu gani? Jamani, kuna baadhi ya watu hawaitakii nchi yetu kheri. Na hasa hawa watu wa Ulaya hawa. Watu wa Ulaya hawaitakii nchi yetu kheri. Demokrasia kama hamjui iliandaliwa kwa ajili ya kuzua vita huko Afrika. Demokrasia ni kwa ajili ya vita tu. Hii kupokezana madaraka kila baada ya miaka 5 ili nyie mgombane, muane, mbakie kwenye vita, maendeleo wayafanye wao. Ndio imeandaliwa kwa ajili hiyo. Kwani nani alisema kila baada ya miaka 5 watu tubadilishane madaraka? Leo ukienda Saudi Arabia hakuna hii habari ya demokrasia. Kule kuna utawala wa kifalme. Ile familia ya Ali Saudi toka imeshika madaraka mpaka hii leo, akifa baba anakuja mtoto, akifa mtoto anakuja mjukuu. Sasa kati ya Saudia na sisi Tanzania ni wananchi gani wenye raha zaidi katika maisha? Wanaishi vizuri wale wana demokrasia wale. Haya, tazama UAE, United Emirates Arab, nchi za Khaliji, Dubai, Abu Dhabi, Al Ain, Rasul Khima, Fujairah, Ajmani, Maqamul Aini. Shehe, ukienda kule utadhani ni jannatu dunia, ni pepo ya dunia namna watu wanavyoishi, lakini hawana demokrasia. Kuwait hivyo hivyo. Libya na wao walikuwa wanaishi hivyo, lakini wakasema sisi tunataka demokrasia. Watu wa Libya wakapandikizwa, wakaandamana, wakawaua watu, wakamuua Muammar Gaddafi. Wanaitaka demokrasia. Sasa kaulizie maisha yao hii leo. Sasa wewe Muislamu usikomaze, usishupaze mshipa wa shingo kushabikia haya mambo. Uislamu haujaja na demokrasia. Sisi kiongozi yoyote tutakayeletewa ni wetu, awe ni Muislamu awe ni Mkristo. Na sisi Waislamu ni watiifu awamu zote. Ukiangalia awamu ya Nyerere, Waislamu ndio waliomuunga mkono Nyerere. Awamu ya Mwinyi, awamu ya Mkapa, Mkapa alikuwa ni Muislamu. Sisi tulikuwa ni watiifu kwa rais wetu. Pamoja na kwamba yapo aliyoyafanya, lakini sisi tulikuwa mtiifu. John Pombe Magufuli alivyokuja ni Muislamu. Sisi Waislamu tulikuwa ni watiifu na tulikuwa tunahubiri amani. Uislamu ndivyo unavyotufundisha. Lakini kubwa zaidi sisi tunaamini ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Ni kuomba sana dua. Kuna baadhi ya watu wanabeza, mliomba sana dua, mbona mambo yametokea? Jambo ambalo Mungu kakadiria litokee lazima litatokea. Lakini kwa sababu ya dua Mwenyezi Mungu ataweka takhfifu. Sasa Allah ameweka takhfifu, huenda ni kwa dua tulizoziomba. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu amani na tuchukue tahadhari. Na sasa hivi jamani, msinunue vitu ovyo. Mtu anaweza akakuuzia godoro la 200,000 anakuuzia 30,000 afu unanunua. Yameibwa hayo, mtakuja kukamatwa. Yale majiko yale ya gesi mtu anakuuzia 10,000. Msifanye hivyo.
Nenda kanunue dukani na upewe risiti. Sawa sawa jamani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie taufiki juu ya haya. Wallahu waliyu tawfiki. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.